Opportunity to thank the leadership of the church kwa nafasi hii ya kipekee, na nimshukuru sana Pastor Simon, nishukuru uongozi, nishukuru mama ambaye ako kwa nyumba. Baba hayuko lakini mama yuko. Wengine wetu tulikuwa tunakaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie story ya mama. Wengine tulikuwa tunakaa nyumbani. Tulikuwa tunaishi ushago, baba anaifanya kazi huku Nairobi. Na baba alikuwa anakuja nyumbani Disemba. Na tulikuwa tunabaki na nani? Kwa hivyo baba akiwa Kayole, mama ako nyumbani, si ndio? So tuko sawa, si ndio? We appreciate. Apigia mama makofi bwana hii. Kuna watu wanasema lazima atembee na mtu yake mpaka wamewapewa majina ati kikapu. Alafu wamama wanafurahia tu wameitwa kikapu. Bwana asifiwe. Ati sasa inajua saa hii angesema tu, ingekuwa tu tena ni sawa. Asema ameenda. Kwani ungefanya? Ungedu? Ungedu? Uli, hakuna, si wangekuwa wameenda. Hey, lakini amechoose leo la Sunday na siku zingine kubaki na sisi. So we thank God. Na pia penye baba ako tunajua ako mahali pazuri, ingawaje ni pa huzuni, lakini ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Nipatie kitabu cha Matthew chapter number 20. 20. We want to read verse number 29. Matthew 20 verse number 29. And as they departed from Jericho, a great multitude followed him. Tuendelee. And behold, two blind men sitting by the wayside, when they heard that Jesus passed by, cried out, saying, Have mercy on us, O Lord, Son of David. Tuende. And the multitude rebuked them because they should hold their peace. But they cried more, saying, Have mercy on us, O Lord, Son of David. And Jesus stood still and called them and said, What will you that I shall do unto you? And they said unto him, Lord, that our eyes may be opened. Twende. And so Jesus had compassion on them and touched their eyes, and immediately their eyes received sight, and they followed him. Amen. Father, in the name of Jesus, this is the scripture you gave us. Father, we pray that you speak to us. Help us this morning and this afternoon and this day. We thank you for your presence. We thank you for the Spirit of God that is here. We thank you for the ministry of the angels that are bringing revelations to us, oh God, even this morning and this day. Father, we worship you and we give you praise because we know this scripture is going to speak to us. In Jesus' mighty name I believe and pray. Amen. Nataka niongelee kitu kimoja hapa, nimekipea kichwa, just pray. Bwana Yesu asifiwe. Just pray. Just pray. Just pray. Omba tu. Omba tu. Bwana Yesu asifiwe. Omba tu. Just pray. Omba tu. Ambia jirani yako omba tu. Nikisema ambia jirani yako omba tu, namaanisha pia wewe unanisaidia kuhubiri. Kwa hivyo ambia jirani yako omba tu. Omba tu. Just pray. Amen. Bwana asifiwe. We are living in a world ambayo ni ngumu sana wapendwa. Ni ulimwengu ni mgumu. Na usipojua maana ya maombi, basi maisha yako itakuwa magumu sana. Bwana asifiwe. Kama hautajua maisha ya maombi, kuishi kama mtu wa kuomba, na sisemi ya kwamba ukuwe muombezi wa watu wengine, ombea maisha yako kwanza. Bwana asifiwe. Tusipojua hivyo, basi maisha yetu inaenda kusambaratika na maisha yetu yatakuwa magumu sana. Or otherwise, we shall be struggling in this life. Bwana asifiwe.
Prayer ilikuja wakati wa kitambo sana. Watu wa kwanza kuomba walikuwa watu wa kwanza kuingia hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Initially Mungu alikuwa amewapea leverage ambapo angekuja tu na fellowship now, Adam and Eve. They didn't need to pray actually. Hawakuhitaji waombe. But God, in most cases, severally, he would just appear and they had fellowship with the people that he had created that particular time in the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. So those days Adam na Eve hawakuwa wanaomba. Adam na Eve walipotenda dhambi, walipoanguka kwa mikono ya adui, ndipo Mungu aliwaondokea. Na uwepo wa Mungu ukatoka. Like God never gave them the fellowship that they had together. He came, warned them, akawarekebisha, akawashonea nini? Ngozi, nguo ya kujikava, kwa sababu walikuwa washagundua ya kwamba wako uchi. Kitu ambacho Mungu hakutarajia wagundue. Imagine tungekuanga tu kama mang'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na issue na kwani ng'ombe ikiona mwenzake ina wasiwasi? Wacha hata nisitumie ng'ombe. Nani ameona nyani? Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa hivyo na vitu vyenye tunaona fashion, hii competition tuko ndani, nataka nivae suti, we, hii ni vitu ambavyo tulijitakia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tungekuwa tu comfortable kama nyani, kama ng'ombe na kama kuku. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ilitoka. But sometimes pia naona hapo pia bwana. You can imagine niko hapa na ubiri na niko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ish. Innocent ameni correct, kungekuwa na shame. Amen. Lakini unajua Innocent, ng'ombe hawaongei, hawana mtu. Ng'ombe hawaongei, kuku hafanyi kitu, lakini mimi naongea, wewe you can imagine the discussion. Bado tuko kwa imani na bado nahubiri Injili. Bwana asifiwe. So I'm saying this. If you have to live in this world, you must learn the act of prayer. Bwana Yesu asifiwe. So Adam na Eve walipopoteza hiyo, they sinned and fell short of the glory of God. And by that, the repercussion of sin was that they should die. Lakini Mungu hakuruhusu wakufe. Bwana asifiwe. So, and God, because of the love that he has, he devised another way ya kurudisha hawa wapendwa back to him. Bwana asifiwe. But this time haikuwa inaenda kukua free. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni gharama. Ambia jirani yako maombi ni gharama. It had to be at a particular cost so that Mungu hatatokea tu kwa sababu unamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hatatokea tu anywhere kighafla tu hivyo ati kwa sababu unamtaka. You must have prepared. You must have prepared yourself for you to meet this God. So he put a cost, and the cost is called prayer. Bwana asifiwe. The cost is called prayer. And the prayer returned what we call the fellowship that we had with God. So now when you have to fellowship with God, then you have to learn how to pray. Bwana asifiwe. You have to learn how to pray. And if you do not value prayer, don't value the things of God. Bwana asifiwe. I'm talking to people here. And I'm saying this. If you cannot value prayer in your life, then don't ever think you are going to amount to anything, especially when you are dealing with the spiritual matters. Bwana asifiwe. Some of us tunakaanga hivi tunasema hatuombi, hatufanyi nini. You don't know how much prayer was invested for you. And that is what is sustaining you at the moment. But it comes a time wakati lazima wewe mwenyewe ugrow Utoke kwa hii immaturity, ukue mature na ujifunze kufanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe. Otherwise your destiny, hatima yako haitakuwa mzuri. And I want to say this. Nikianza kuuliza tu saa hii hapa, unataka nini, unataka nini? Everybody has a need right now. There is none of us who does not have a need. Hata mimi niko na mahitaji. Bwana asifiwe. Hata mimi niko na mahitaji kwa nyumba yangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, all of this niko na mahitaji. And there's a way I can get what I want without having money. The Bible says, come and buy without money. Bwana asifiwe. And I said here and I'm repeating today, if the only thing you have is money, then you are poor. Bwana Yesu asifiwe. So tusibishanie hapo. Tusianze kubishana hapo. Kama kitu tu uko nacho, it doesn't matter how much you have in your bank account. Hata kama uko na 1 million, uko na 2 billion, uko na trillion, uko na ngapi. If that is the only thing you have, you are poor. And in fact, you are extremely poor. Bwana asifiwe. So when you look at some of us, when we look like we don't have money, we have other currencies that are taking us. Bwana Yesu asifiwe. We have. Tuko na currency. We can survive without money. Can you survive without money? Watu wanasema Solomoni alisema sijui pesa inafanya ni. But let me tell you this. The currency that a believer has is more than money. Bwana asifiwe. But to get to that, you must be able to understand the concept of prayer. Na vile unaweza kuomba kupata kile kitu unataka. Hata kama unataka pesa, omba. Bwana asifiwe. Yule ambaye anataka mke, wako hapa, si ndio? Wananiangalia, si ndio? Mama hataki kuoleka, mimi naongea tu. Nawaonea tu huku na wananiona. Bwana asifiwe. Na wamekaa pamoja. Wanataka mke. But I can assure you, kama unataka mke saa hii na hujaanza kuomba, Innocent, acha nitaje jina yako. Na kama unataka mke saa hii na hujaanza kuomba, wewe Emmanuel, Bwana asifiwe. Because let me tell you this, anything you want, the first thing you need is prayer. In this life, anything you want, the first thing you need is prayer. If you don't have prayer, don't need that thing. Itakumaliza. Bwana asifiwe. Kama kitu ni unataka wewe unaangalia ile WhatsApp tutafungua ndio ufanye harusi. Kama hiyo ndio unategemea, you are a dead man. Bwana asifiwe. I said itakumaliza, na ikukumaliza si inakuua. So you become dead. So prayer must precede everything that we are doing in this life. Whatever you want, let prayer go before you. Even in your destiny. Wacha maombi ikue huko. Na kwa sababu tunachukia hii kitu ya maombi, ndio sababu watu wengi hatukui. Na watu wanatuangalia wanafikiria kwamba kwa sababu hatuna pesa hatuombi. Hapana. God sometimes anatuangalia anasema huyu simpei pesa sahi hata kama anaombea hii pesa. Bwana asifiwe. But hata hivyo kuna vile vitu ambavyo unahitaji anakuletea tu. Bwana asifiwe. Pray for whatever you want before you receive it. Pray. You must pray because prayer will give you the capacity to hold that thing. Kama una huwezi develop capacity in prayer, don't make a request of that thing. Hizi vitu ambazo zinatukujia bila maombi, hizi vitu ni hatari. Hizi ndoa zinatukujia bila maombi, hizi ndoa ni hatari.
Bwana asifiwe. Wanaume mnaoana hao, mnawaona, sio maona. Wanaume mnaowaona hawa, kama sio maombi usimsongee. Wanawake mnawaona hawa warembo, wacha nitumie hiyo kwa sababu wanaume tu ndio tuko na wanaume. Wacha niseme warembo ambao tunawaona hapa, hata akuwe ana glitter namna gani, usimwendee kama unajua si mtu ya maombi, na kama pia wewe haujakuwa kwa maombi. Bwana asifiwe. Don't. Hata mimi niliwahi taka mke nikapata, lakini nilienda na maombi. Na unajua wakati nilikuwa natafuta bibi, niliomba Mungu and I prayed. Niliomba, I took my time to pray. Close to 1 year nikiomba tu. Na nikaambia Mungu vile huwa tunasema, nataka mrembo anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi, ana behave hivi, anatembea hivi, ako na heshima. Bwana asifiwe. Huyo ndio mrembo nilikuwa nataka. Nikiwauliza hapa nilimpata? Najuaje? Mimi ndio najua bwana. Bwana asifiwe. So I prayed. But when I began to pray for that kind of a woman, many women were coming. I told Pastor Simon. Many, many. Wacha niseme tu kwa sababu pastor pia huwa anasema. Si pastor alisema hapa. Au kukasirika, si ndio? Nikuone umekasirika. Many women came. Many. Bwana asifiwe. But every time because of prayer, they went back. Walirudi mahali wanahitaji kukaa kwa sababu ya maombi. And by the time I'm getting this woman here, I want to tell you something that you will not believe me if you are not very careful. When I got my wife, the first day we met and we talked, niliambia Mungu is not this one. I'm saying, niliambia, hey, it is not this one. Yes, sikumwambia. But niliambia Mungu, it is not this one. Huyu hapana, huyu umekosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. But something happened. Nikaanza kupata tu napenda tu tena. Chemistry. Chemistry ya Roho Mtakatifu ni ngumu. Bwana asifiwe. So nikajipata ina mix yenye sijui naelewa, because watu wengine tunakutana nao wananiambia this is he, this is she. Ai, mimi nashangaa ni nini hii? Because number one, I met her in church. Wakati tulienda kujua pahali ana worship, nilimkuta church. Bwana asifiwe. Nilimkuta church. Na nyinyi ambao mnakuta watu church wako, Bwana asifiwe. Nilimkuta church na alikuwa anaongoza ibada that time. Alikuwa anaongoza ibada. And I was looking at her, nikasema okay. Lakini tukikaa hivi wawili hivi, tukianza hatuendani. Bwana asifiwe. Hatukuwa tunaendana. Mimi sijui mnasema ati oh sijui ati hii kitu ati sijui. Wacha niwaambie, ai mama haikuwa inaendana. Ako hapa, ulizeni, anaweza waficha kwa sababu anaona wengine hapa wakishikana mikono. Bwana asifiwe. Hata leo nimeshangaa mpaka amebeba Bible. Hiyo ilikuwa ni nini yangu wapendwa. Haikuwa ni yangu. Ni kitu ambayo ilitokezea tu na kwa sababu tuko kwa roho. Tukasema wacha ifanyike hivyo. Bwana asifiwe. What I'm saying is I realized ya kwamba her prayer life nikicompare na where I was, I don't know kile kitu ilikuwa natumia kugauge mimi, but I realized ya kwamba hakuna vitu hana kwa maombi. And you know one of the request yenye Mungu aliniambia ni kwamba, yenye nilikuwa naambia Mungu mimi ni kwamba I want a woman ambaye anaweza abudu. Nilikuwa napenda wasichana wanasimama hapo wakiworship. Hey. Unaona wa worshipers? Nilikuwa naona akienda tu hivi akitupeleka. Hey!
Mpaka nafikiria hata mimi nitapelekwa tu hivyo. Eh? Sasa so one of my qualification ilikuwa akuwe praise and worship. Hey. Siku ingine tukaenda kwa maombi. And I said, nataka tuombe kwa ndimi for 1 hour. Tukidate. Tumeenda church wawili usiku. Tuna date. Hii mambo ya church nani? Tulienda church, tukakaa hapo tukiomba the whole night. Eh? Tunaomba Mungu aseme. So we were praying. And one of the things nilikuwa namwambia, please, ukitaka kuenda sana kwa maombi, by those days, pastor, ningeomba kwa maombi non-stop hata 5 hours. Na kwa sababu nilikuwa nafanya nini? Naongea na kwa ndimi. So yeye hakuwa na hizi vitu. Bwana asifiwe. Nimemsema. Hakuwa na ndimi, hakuwa anaonena kwa ndimi. Bwana, na sasa mimi nikaanza kuona ay, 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 huyu hatuendi. So at some point around saa 6 usiku tulisimama. Tulisimama kuomba kwa sababu nilikuwa nimeona amechoka, sasa yeye anatulia tu na mimi naendelea. So nikasimama nikasema nataka kukuombea ndimi. Upate ndimi kwanza. Na ukipata ndivyo. So nilimuombea kwa madhabahu. Pokea! Receive! Na ukweli ni kwamba alianguka chini. Shida ni kwamba alipoamuka hapo hakuamuka na ndimi. Now my confirmation na Mungu wa huyu si yeye ikakuwa juu. Bwana asifiwe. But one day tulikuwa mahali alikuja church yangu sasa penye nilikuwa na worship. Na pastor akahitaji tena akaombea watu, aka direct tu ati nataka niombee watu wenye wanatamani kuongea into tongues, by the tongues. And she appeared na akaombea na akapokea. Nikasema, Ih! Bwana asifiwe. Sasa nikaambia shetani, ama unanichenga wewe, wewe unajua shetani mimi nakujua. Hizi ndimi zinatoka wapi zenye umempea? And I began to pray for her again. Na nikakumbuka vile tulikuwa tunaombeana kwa church, and she received tongues. Ikabaki hii mahali pa worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Tulichukua muda. Mpaka venye alikuja Nairobi na akakuja kwa ima. Hii vitu anafanyia hapo, mimi sijui ametoa wapi. Hizo nazo sijui, nilikuwa hata naambia pastor na Pastor Simon. Sikujua. Sasa nataka nione kama nitapele. Yes. Kwa sababu worshiper akiwa kwa nyumba, mkianza kupiga makelele mkigombana, kuna vile worship inaweza ingia na muingie mza. So prayer is very important. And that's what God has given. So at least naona vitu zenye niliomba zimefanya nini? Lakini nazo zinakuja miaka nyingine hii. Lakini I enjoy life. Bwana asifiwe. So prayer is very important for us. It is important kwa sababu bila maombi hakuna mahali tunasonga na hakuna mahali tunaenda. Bwana asifiwe. So I read a quote ya somebody called Ruth Bell. Ruth Bell. Ruth Bell alisema, pray when you feel like praying. Yaani omba wakati unajisikia kuomba. Omba. Hiyo ndio wakati lazima ukijisikia tu. Unaona, unajua kuna wakati ingine sijui kama mko na hii kitu, lakini najua mapasta hapa na mke wa pasta hapa na wengine wetu hapa. Najua kwamba unasikianga tu mahali huko. Unasikia tu haja ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So Ruth Bell says pray. When you feel that, pray. Because anaongeza akisema because it is dangerous to miss such opportunities. Very dangerous. Very dangerous. Pray when you feel like you want to pray. Pray. Don't stop. Usiseme ai niko hivi, siwezi saa hii, wacha tu nitaomba saa 5 ama usiku nikilala. That time when you feel like you want to pray, say something in form of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Because if you miss it, it is very dangerous because you don't know kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya wakati huo, na wewe ukapostpone kwa sababu unapenda kuomba usiku ukilala. Bwana asifiwe. So prayer cannot be postponed. She continues in that statement and says, Pray when you don't feel like praying. You should also pray when you feel like you don't want to pray. Why? She says, because it is dangerous to remain in that state. The state of prayerlessness. It is dangerous to remain in that state. Many of the marriages are breaking because people, when they prayed when they wanted a wife and they stopped praying after they got the wife. Bwana asifiwe. And so what is controlling their homes ni kitu tofauti sana na maombi. Resentment zenye mama amesema hapa, there are so much kwa hizi ndoa. So much. People feel like they want to control others. A husband wants to control the wife. The wife wants to control the husband. And this is the constant fight that is in these houses that we see, especially nyumba zenye wameoa. Nadhani nimepea Innocent na hapa tip. Those things are there. Bwana asifiwe. They are there. But to resolve them, let me talk to women, husbands and wife, married people here. To resolve issues in marriage does not require resentments, does not require anger. Bwana asifiwe. Haitajiki kufanya vitu kama hizi. I used to be that kind of a man. Mimi huyu angeniambia kitu hivyo. Bwana asifiwe. Hangeniambia baba. Nani? Unaniambia nini? Unaongelesha kama nani? Niliona naongea hivyo na nilikuwa tu pastor. Bwana Yesu asifiwe. So but I came to a point nikajifunza sometimes silence ni kitu mzuri. Na one day nilinyamaza mpaka akashangaa ni huyu. Bwana asifiwe. So you don't fight physically. The Bible tells us in Ephesians that the what? The warfare is not what? It's not carnal. It's not carnal. Hii kitu sio carnal. Why are we approaching vita vya hii dunia carnally? It is not carnal. If you approach the battles na carnality, you will just hurt yourself. Bwana asifiwe. You will hurt yourself. Because kuna kademon kengine kanatokezeanga tu watu unashindwa kametokea wapi. Mtu amekuwa tu mzuri lakini unaona amebadilika all of a sudden, mtu amebadilika tu. But one way of addressing that thing is through prayer. It is through prayer. It is through prayer. Hey. Mipango ya kando, address them through prayer. Tell your man, hapa unatembea vibaya. Lakini mwambie pia kwa mao. After you have talked to your father, then go and talk to your husband. Even this God will help you. Because ukienda, nikikuja for example kwa Simon hapa. Nikiwa na issue nikuje kwa Simon. Na Simon aniambie end of fire. Kuna kitu Simon ataniambia, si ndio? Pastor Simon ataniambia tu, unaona hii issue kuhandle, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So I carry that thing na naenda kufanya nini? Kuitumia mahali pale. But wewe hujaenda kuona Mungu baba yako, hajakuambia chochote, halafu unafikiria unakuja huwa naambia watu, you cannot change a man unless you change yourself. Bwana asifiwe. Because prayer will transform you. Prayer transforms you. Some of these things are happening because we don't know how to pray. Bwana asifiwe. And even if we know we don't know how to pray, we don't even pray. Bwana Yesu asifiwe. So issues are so many because people hawajui umaana ya maombi. Hawajatambua maana ya maombi. And this thing is killing them. But I'm telling you today, just pray. Just pray. In whatever circumstances you are in, just pray. Ndoa inavunjika, kazi imepotea, marafiki wamekutoroka, at least you have Jesus Christ. Just pray. Now, let's go back to our text. Matthew 20, verse 29. Matthew 20, verse 29. We want to see what these fellas did.
As they departed Jericho, this is now Jesus Christ and his disciples. A great multitude followed them. Tusonge. A great multitude followed them. And behold, two blind men sitting by the wayside. Two blind men sitting by the wayside. Remember, Jesus Christ has just left a particular place. Now he is going with the multitude. Ameondoka na umati fulani. Then he meets two men sitting by the wayside. And when they heard these people they heard, they were not in that multitude. Now wakasikia kwamba Yesu Kristo anapita. Na wakaanza kulia wakiusema, tuonee huruma. Bwana asifiwe. Have mercy on us. Have mercy on us, O Lord, Son of David. Ona hawa jamaa. Hawakukuwa kwa umati. Hawakujua kitu. Lakini hatujui penye walikuwa wakikaa huko kwa barabara. Walikuwa wanaombaomba, walikuwa wanaomba aina gani? Maybe walikuwa wanaomba kwa sababu chakula, wanaomba wasaidiwe kwenda. But this time around, wamesikia Yesu Kristo ambaye anaponya, anapita hiyo njia. Wakawa steady na wakaanza immediately kulia. Hii kulia ndio maombi walikuwa wanafanya. Bwana asifiwe. Immediately walianza kulia. They cried out, have mercy, tuonee huruma, mwana wa Daudi. Tuendelee hapo 31. And the multitude, look at that. The multitude, umati ambao ulikuwa unafuata Yesu, did what? Rebuked them. The multitude rebuked them because they should hold their peace. These men were not crying to this multitude. They were crying to Jesus Christ. They were not crying because of the people that Jesus Christ alikuwa anatembea nao. Hapana. Walikuwa wanalia kwa sababu wanajua kuna among this huyu multitude ambaye anaweza kutupatia sight tukaona. And they began to cry. But look at what happened. Ikaanza kumrebuke. Is it not the same thing that is even happening to church right now? Watu wale ambao ni wagonjwa wanakuja church, wakifika church, wale ambao tuko church ndio tunawarebuke. We don't want them to see the Jesus Christ we have received. They wanted to join the multitude. Bwana asifiwe. Walitaka kuungana pamoja na nini? Hicho kikundi. Lakini this time when they were healed. But look, this man rebuked them that they should hold their peace. But the Bible says, but they cried more. Waliendelea, waliendelea. Kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa nini? Maji. Bible inasema they continued even more. Waliendelea kuomba no matter, hata wakiambiwa huyu Mungu unaomba anakusaidia nini, walikuwa wanaendelea tu. Hawakufocus on what the multitude was telling them. Bwana asifiwe. The challenge, see, the problem is wakati uko in a situation, in a particular situation, unaona kwamba umeshindwa, uwezi. Mtu amekuadvise omba, unaanza kuomba. Somebody else anakuja na kudiscourage in prayer. You stop praying. If these people, these two men would stop from here, these people would never receive the miracle. But they continue to do what? To pray. They continue to pray. No matter what. Ukiambiwa wanawake siku hizi hata hii ndoa hazifanyi kazi, endelea kuomba. Usiseme ati sitaoa. Bwana asifiwe. Anything of God lazima ipigwe, ipigwe na ipigwe na shetani. Na mtu anaiweza peke yake ni Mungu. Na ni kupitia kwa maombi. The only way you have and me, you and me, the only way ambayo tuko nayo ni njia ya maombi. Hata akuongeleshe nini, hata akuambie hautafaulu kwa hii maisha, hata akuambie utaenda wapi, as long as umevet na ukaona ya kwamba ni mwanadamu anakuambia hii kitu, continue praying. Mtu asikukwamishe, mtu asikufanye uache kuomba Mungu wako. I feel pity for people who began in church and they are ending in the world. I feel pity for them because they don't know what they have lost.
If there is a loss they have gained, that is a big loss kutoka kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. And so this man prayed. But I want you to understand this afternoon ya kwamba maombi ndio ijibiwe, pia kuna kiwango ambacho unafaa kuenda. Bwana asifiwe. Hata sukari, nikiwa na shilingi 150 saa hii, at least I'll get a kilo of sugar. True or false? Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na 100 shillings, si ni pesa? At least I'm going to get sugar. At least ndakunywa chai. But nikiwa na 100 shillings, naweza kusimama hapa kama Kevo niseme nitanunua gari kesho. Kevo, ukweli. Hiyo gari yako inaweza tosha 150. Sasa wewe unaitisha kitu, umefikisha 150 kwa saving ya maombi na ndio unaitaka. Hiwezi. Bwana Yesu asifiwe. 150 can only buy you a loaf of bread na kasukari labda kakwota. Na imeisha hivyo tu, kamekalas. Wajua vijana wao wanasema imekalas. Imeisha tu hivyo tu. Hata saa hii petroli haiwezi kukupea lita moja hiyo ya mafuta. And so nilikuambia prayer is a currency. Take it like this. The more you have, the more capacity you can do many things. The more you have of prayer, the more you can purchase more. Iko inawaka tu kama hiyo 100. You can still have a prayer yenye na equivalent to 150. You will not buy a car. You won't. Hautanunua. Hautanunua. Narudia. Because you have, and ndio sababu unaona unaomba kitu kinachelewa. Kinakaa kama kuchelewa. Si ati Mungu anachelewa. God is never late. God is never late. It is you ambaye hujafikisha kiwango ambacho hiyo maombi inaweza kupatia kenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. So God is never late. God is always on time. The moment hiyo kitu inafika, hiyo maombi inafika, kikombe kikijaa, unaenda kununua kenye unataka. And I'm telling you, at that particular point, you may not have even a single coin. Na uende hapa nje mtu akwambie na kubariki na gari. Did you buy it? Bwana asifiwe. Because the Bible says come. Kuna mahali nilisoma Bible ikasema come, he will give us vitu ambavyo hatukutumia pesa kununua. Huh? Tutapata hizi vitu, na some of these things we have. Some of us have fed on food we didn't buy. Bwana Yesu asifiwe. So this God is just God, is a just God. Hata ukikosa atakupea. Kuna style yenye atakupatia kitu ambayo unataka, but you must learn to value prayer. Bwana asifiwe. And so I want you to learn this afternoon. Nataka ujifunze haya mambo ambayo nataka kuambia. That for a prayer, I've talked so much on that, but I want to repeat this. That a prayer will be effective in your life. If a prayer is going to be effective in your life, this is what you must consider. It must be deliberate. Bwana asifiwe. It must be deliberate. Yani ukue tu umejua kwamba unatakikana uombe. Bwana asifiwe. Deliberate decision. Sio kitu ambacho unabembelezwa kufanya. Bwana asifiwe. It must be deliberate. Usibembelezwe kuomba. Kama bado unabembelezwa kuomba, we bado hujakomaa. Imagine a Christian, a whole Christian mkubwa hivi tu, vile tuko tu hivi venye tuko hivi. Mtu hakuomba hii wiki mzima mpaka leo venye tumeongozwa maombi asubuhi. Na unasema sasa uko wewe ni muombezi, unaombanga. Yaani wiki ianze, Pastor Simon, from Sunday wakati tulifunga hiyo mpaka Sunday ndio unapata nafasi ya tena kuomba.
Are you really deliberate? You are not. It must be deliberate. It must. Now the reason why utapata majibu ya haraka wakati una become deliberate in prayer is because una invest your life in that thing and you increase your bank account in terms of prayer. Must be deliberate. Number two, it must be intentional. Kuna something called in this world the law of intentionality. You are just intentional. Intentional. It must be intentional. Si ati ulikuwa unapita tu mahali ukaamua, wacha niombe. Hapana. This thing must be intentional. When we are listening to men of God preach, like the famous wenye tunapenda, Joshua Selman, wakina nani, those guys are built in prayer. Those guys have invested their lives in prayer. Those guys are walking in the dimension they are walking in because of prayer. And to them, saa hii hakuna kitu huyo mtu unaweza mwambia ati umwambie hii kitu haitanunuliwa na maombi. Because this is a man that is deliberate. This is a man that is intentional. Very intentional. Otherwise, hakuna kitu ambacho unaenda kupata kwa njia hiyo kama hutakuwa intentional. Not only prayers, hata kitu ingine ambacho unataka in this world. If you are not intentional, you never get that thing. You will never. Just like you cannot get that thing because you are not intentional, same, it will happen to prayer. If you are not intentional in prayer, the prayer will not be answered. It will not be answered. And this God is a just God. Anaona tu. Anajua wakati unakuja kumpanga. Bwana asifiwe. Number 3, prayer must be consistent. Consistent. Programs zenye ziko consistent. Anything you do with consistency, that thing you will definitely come to get it. Bwana asifiwe. It must be consistent. It must flow. Consistency means it is flowing. If you have decided that I will be praying 2 hours a day, 1 hour a day, that is what you should keep. There should not be a day ambayo unaruka bila kuomba. Consistent. Bwana asifiwe. It must be consistent. We are seeing this man. The Bible says they continued. Waliendelea no matter the cry of their multitude. These guys waliamua, we will pray no matter what. They continue to pray the same prayer. Look at how they were consistent. Imagine by this time they were praying, they were just asking God for mercy. Walikuwa wanauliza tu Yesu mercy. Hata Yesu mwenyewe I think alikuwa anashangaa watu wanasema nini, na anaendelea tuna safari yake, hata ashughuliki. They continued. Verse number 32. Go to verse number 32. The Bible says, and Jesus Christ stood still and called them. Alisimama, not just standing, but standing still. In other words, kusimama wima, Kiswahili. Alisimama. In other words, Yesu mwenyewe alikuwa shocked that these people hawasikizi watu maelfu. Yani hawashtuki. And the reason sometimes why Jesus, this is my thinking, maybe Yesu aliona hawa watu nikiendelea kuwa ignore wanaweza uawa na hawa watu because wanawapigia kelele. And the Bible says Jesus stood still. Alisimama still. Still means alisimama wima, si ndio? Alisimama wima, hakuwa anatingika. Akafix his eyes on them na akawauliza, what will you that I should do for you? Akasimama akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Mnataka niwafanyie nini? Alisimama, meaning hakujua hawa watu wanalilia nini. Not that, not this, alikuwa ameona ni vipofu. Aliwaona ni vipofu. So most definitely you would think Yesu atachukua tu ya kwamba kwa sababu hawa watu ni vipofu, what they need is healing.
Alafu afikirie in the line of kuwafungua macho. But Jesus Christ wanted to know, are they intentional in what they want? And he asked them, what do you want? Until they say, open our eyes to see. Bwana asifiwe. 33. Open our eyes, that our eyes may be opened. Maybe alikuwa wanampigia kelele, alikuwa wangemuomba hata 100. Wamuombe hata kasukari. Wamwambie nipe kako. Lakini these guys, wakati Yesu aliwauliza, they said unto him that our eyes may be opened. And when you read verse number 34, the Bible says Jesus granted them their desire. Bwana asifiwe. He had number one compassion of them, compassion, and then touched their eyes. Akaguza macho yao. And see what happened. Immediately, the Bible says they received their sight. Wakapokea kuona kwao immediately. Immediately. When they got to Jesus, immediately walipata hiyo kitu. Hii maombi unapoomba, usifikirie itajibiwa tu leo. Lakini maombi inajibiwa wakati Yesu amekuja. That's the time you encounter Jesus Christ. And Jesus Christ will never leave you alone. If in the state you are in, you must be intentional. And the Bible says, and they received their sight, and immediately they received their eyes, and they followed him. Wangapi wangetani venye mama anasema hapa, ukishaomba, ukishapata kitu unaona unatani. But these guys, hawa wawili, hawa waliona penye tumepata, wacha tufuatilie. And that is how we are sustaining these things. Hivyo ndivyo tunavyo sustain vitu kama hizi. Baraka yenye umeipata kwa maombi, utaisustain tu in prayer. Hakuna kitu ingine. Hata kama ni kazi umefanya ukaenda university ukaqualify kwa hiyo kazi na huku unaipata, na immediately ulianza kuomba Mungu akakufungulia ukapata hiyo kazi, don't think pepa zako zitakusaidia. Ni maombi. Bwana asifiwe. Your degree will not help you. There are things degrees hazisaidii. Bwana asifiwe. Hazitakusaidia. Na and we are not saying ya kwamba usiende shule. Enda shule, soma vizuri kabisa, lakini jua ya kwamba as much as you are studying, you must invest your life in prayer. Tusimame kwa miguu yetu. Invest your life in prayer. Ni vitu mingi tungeongea, lakini invest. Nataka tu ujue ya kwamba prayer is very important. Prayer is very important. And this day, if you have not begun to pray, it is an opportunity that you just begin immediately to pray. Bwana asifiwe. Begin to pray. Whatever you want in this life, begin to pray. Because if you are not going to begin to pray, you are not going to never start in this life. Uta stagnate. And we break the spirit of stagnation by prayer. We break the spirit of ignorance by prayer. We break these things by prayer when we are given to prayer. I want you in 1 minute to go before the Lord and ask God to revive your prayer life. Whatever has been eating your prayers, whatever has interfered with your prayer life, maybe you are still in that state because you don't know ya kwamba ulikuwa unahitajika kuomba. In the name of Jesus, just go before the Lord. We can correct these things in prayer. Father, we thank you. Just tell God to revive your prayer life in the name of Jesus. Father, we thank you. Blessed be your name as we worship you. We thank you, Lord. Pray. Just pray for your prayer life. Whatever you want. Prayer is the best currency you can have. Father, revive and restore. The mighty name of the Lord. Maombi yangu yafike kwako, wewe uliobondeka utadharau, ni kiu yangu ni Yangu nifanane nawe, nifanane. Oh, maombi
Maombi yangu
yafike,
yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
oh, ni kiu
Ni kiu yangu,
haja yangu
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
mimi. Prayer can change you, look like God. Oh, maombi
Maombi yangu yafike kwako,
moyo
moyo uliobondeka utadharau.
ni kiu,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
ikuwe kiu yako hiyo kuomba. Prayer can make you look like God. Maombi
Maombi yangu
yafike
yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
kweli,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
oh, nifanye
Kama wewe unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange,
through prayer. And you prayer can do that. Nifanye
nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange,
Hallelujah. If you feel like maombi yako imerudi chini, you feel like haupatani na Mungu kwa maombi ama hata uombi, Pastor na evangelist wako hapa. I'm just making an altar call as they continue to sing that song. Kuja tu wakuombee maisha yako ya maombi irudi kama vile Mungu anataka. The song is telling us ya kwamba tunaweza kufanana na Mungu, but it is through prayer, when we invest our life in prayer. If you feel like kuna kitu haifanyiki mzuri ndani ya maisha yako because wewe mwenyewe unajua kwamba hujakuwa ukiomba, just come around. It is an altar call. Unifinyange.
Unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Must be restored. They must be restored. They must be restored. Their prayer life must be restored. Oh, Jesus.